Fanya usajili mzuri sana Mo safari hii. Ameweka pale Morrison, ameleta kina Bwalya, ameleta lakini watu walisema bwana Mo kuna wakati alitweet akasema bwana timu nzuri haiongezewi, au ile ulikuwa unawatega watu ile?
Nilikuwa natega tu. Unajua sisi ni ujanja tu, ujanja.
Kwa ujanja wako Mo.
Unajua juzi nimemsikia Micho. Micho unajua alifundisha Yanga.
Ndio.
Baadaye amefika mbali mpaka Zamalek. Alikuwa analipwa dola 25 kwa mwezi.
Ndio.
Lakini Micho ametoa statement pale. Kasema yule Rally, kwanza anaitwa sio Larry, anaitwa Rally. Rally Bwalya.
Bwalya.
Anasema he's one of the most talented footballers. Alafu ana kipaji, is a strong left footer. Kwa hivyo Simba pale yani wamepata mwamba la kwanza.
Ndio.
Alafu kuna Chris yupo pia, alafu kuna sisi kina Miquissone na wachezaji ambao wapo tayari, kina Mkude, na pale nyuma Onyango.
Ndio. Mkude ndio. Onyango ndio.
Juzi nimeona Kenya Premier League amekuwa best defender, lakini pia amekuwa MVP, most valuable player.
Ndio.
Kama hapa Chama amekuwa MVP, Kenya Onyango amekuwa MVP.
Unaona? MVP.
Kwa hivyo na pale nyuma unajua nakumbuka zile goli 5-5. Kwa hivyo inaniuma mpaka leo. Kwa hiyo tumesema tulete chuma pale katikati pale ambaye hawezi kuona.
Zile. Ndio.
Unajua goli zote ziliingia katikati pale.
Katikati ndio, ndio.
Umesikia? Kwa hivyo basi tumejipanga vizuri kabisa kabisa.
Ndio. Bana Haji unasemaje? Maandalizi yote, maana wewe ndio hamasa yote unaibeba wewe. Na watu wote hawa hapa wako hapa.
Maandalizi tunashukuru Mungu yako vizuri, na kusema kweli kama alivyosema mwenyekiti na alivyosema Nasib kwamba tumejipanga, tuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Matarajio yetu ni 100,000 people.
Bwana wewe.
60,000 Benjamin Mkapa, 30,000 Uhuru Stadium, 10,000 watakuwa pale nje wanadhikiri.
Pale nje pale. Hii itakuwa rekodi.
Maandamano yatakuwa pale.
Kutakuwa na vibe nje, yani ile vibe la ndani na nje.
Ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri na kwa Simba ninavyowajua mimi, unajua washabiki wa Simba wana kitu kimoja, wanapenda sifa.
Ndio.
Yaani wao wanatakiwa wachokozwe. Yaani kama hivi umwambie tunachukua viwanja viwili, wenyewe wanaviona vidogo.
Bwana.
Nimeona kwa nini watu wengi wanasema kwa nini msitupe na ile duse kile chuo cha nani kile.
Bwana mchukue na pia chuo cha walimu kule.
Yaani wanataka hivyo.
Haji, sasa hii kufuru hii sasa hii bwana.
Ndio ukubwa wa klabu yetu ulipofikia.
Mavitu ya nyota na star mpya wa Simba Larry Bwalya, Marali Bwalya yamewachanganya pia ama yamechanganya kauli ya makocha wawili ambao waliwahi kuinoa Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti kutoka Zambia. Makocha hao wamekiri kwamba mchezaji huyo pia alinyakuliwa juu kwa juu kwenye mipango ya Young Africans na kusainishwa pia Simba. Ni fundi lakini lazima ajipange sana huko Simba, tofauti na ambavyo angeenda Yanga. Aliwahi kuwa kocha wa Young Africans George Lwandamina, ambaye kwa sasa pia anainoa Zesco ya Zambia, alimweleza Bwalya kuwa ni kati ya viungo bora nchini humo. Akafafanua ufanyaji kazi wake hufanana na Chama ambaye anaonekana kuwa kocha mashabiki wa Simba. Simba imemsajili mchezaji mwenye staili za Chama, ni kati ya viungo bora hapa Zambia. Naamini atasaidia timu yake kama ataendana na mfumo yao haraka. Ni mchezaji mwenye kipaji, anaipenda kazi yake, na maanisha hapendi kupoteza muda au atoke uwanjani akiwa hajafika malengo yake. Namzungumzia kwa sababu namjua alivyo. Hayo ni maneno aliyozungumza Lwandamina, lakini ameongeza kuwa kutokana na Simba pia kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu, aina ya mchezaji ambaye pia wamemsajili atawasaidia, kwani ana uwezo wa kucheza mechi za kimataifa. Lakini kocha Noel Mwandila aliwahi kufanya kazi Young Africans amesema kwamba Simba imepata fundi anayejua kupiga pasi, lakini atakuwa na kibarua kizito kucheza mbele ya Chama ndani ya kikosi cha timu hiyo. Kocha huyo pia amesema Bwalya atakuwa katika wakati mgumu kumweka Chama nje kutokana na ndio kwanza mkongwe huyo yuko sawa na ametoka kuzoa tuzo mbalimbali ikiwemo mchezaji bora wa ligi kuu bara. Unajua Chama ubora wake unajulikana, itakuwa ngumu kwa Larry Bwalya kumweka nje. Kwanza anaijua vyema ligi tofauti na yeye ambaye ndio Anafika Tanzania, lakini kikubwa zaidi atahitajika ama atahitaji muda wa kuzoea. Sina shaka na ubora wake, lakini kupata nafasi mbele ya Chama huo utakuwa mtihani mgumu sana. Nimeangalia pia Simba ina yule mchezaji Msumbiji Luis Jose Miquissone, kuna huyu aliyetoka Yanga Bernard Morrison. Pia lazima timu icheze kwa mshambuliaji halisi mmoja au wawili, utaona ugumu hapo. Larry pia anatumia mguu wa kushoto, nikiangalia labda angetoka ama angetokea pembeni, lakini itakuwa ngumu, hana ubora huo, labda Chama anaweza hivyo lazima acheze pale kati, na sioni kama alifanya maamuzi sahihi. Mwandila amesema Bwalya kama amechagua kutoa Yanga, angechagua kutoa Young Africans angekuwa amefanya uamuzi sahihi kutokana na aina ya timu walionayo ambayo kwake ingekuwa rahisi kupata nafasi ya moja kwa moja kikosi cha kwanza. Yanga wana Niyonzima Haruna, nimefanya naye pia kazi namjua, lakini naamini Bwalya angecheza pale. Sisemi kwa sababu nimefundisha Yanga, hapana, naangalia zaidi nafasi ambayo angeweza pia kuipata ama angeweza kuweza kui-contain, lakini pia kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia na Yanga ndio inasuka upya kikosi chake kwa sasa, hivyo Bwalya angeenda angekuwa sehemu ya mkakati wa kikosi kipya na namba yake pia ingekuwepo, tofauti na Simba ambako anakwenda kukiwa tayari watu wenye ubora wa juu tena zaidi ya mmoja. Hapo ndio changamoto kwenye inapokuja. Lakini amesema Mwandila ambaye pia amefanya kazi na Mwinyi Zahera pale Young Africans. Kocha Sven Vandenbroeck akizungumzia mengi ikiwa ni pamoja na maandalizi ya yale yanayoendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa.
Kwanza tunashukuru Mungu tumerudi tuko wazima wote. Tumeanza msimu mpya wa mazoezi tukiwa tunajiandaa haswa kwa Simba Day hapo Jumamosi. Wote tumerudi vizuri tukiwa bado kwenye morali nzuri ya kwanza msimu unaokuja. Naamini ndio mwanzo, ni kuzingatia tu walimu wetu nini wanachotupa ili tuweze kwenda kufanya vizuri katika msimu ujao. Kwa hiyo tuko katika maandalizi, lakini kama wachezaji tuko vizuri kwa kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwanza niwakaribishe katika klabu yetu. Sisi kama wachezaji tuliokuwepo kwa msimu uliopita, tutawapa sapoti wenzetu kwa sababu tunaamini kuja kwao tunahitaji pia nguvu yao kubwa kuelekea mashindano yaliokuwa mbele yetu. Na tunaamini ni wachezaji wazuri. Kikubwa tutawapa ushirikiano na tutaonyesha katika njia yetu ya siku zote sisi kama wachezaji wa umoja wetu, ili tuweze kuongeza nguvu, na tukikusanya nguvu zetu tuliokuwepo na wao, naamini tutafanya vizuri pia kwa msimu unaokuja.
Is it a target or is it a marketing tool? For me, it's a marketing tool to show all the players, new players, to the public, to the fans. So it's not something that we have to win by 5-0. Yeah, it's a marketing tool. We want to bring the people close to the team. So that's the target of Simba Day. I think it's a good day. I think it will be well organized, and normally everyone will be here, except maybe one or two. Traveling is not easy with Corona in these times. But we're doing everything to get them here. But for sure one will be absent because he has his marriage.
Okay. As it's only 2 weeks, if not mistaken, since we ended the last season. And now you are coming, I mean, you are in preparation for the coming season. Do you think perhaps this time is it enough for you to make the pre-season?
No, but you have to deal with it. It's a bit the same situation as after Corona. We also had only two and a half weeks to prepare. The good thing is that we only stopped for 2 weeks. So you don't lose too much. During Corona, it was almost a 2.5 months break. So you lose much more of your physical capacities and your technical abilities. So the stop was only 2 weeks. So we don't need a longer period to get in shape again. But okay, 2 weeks is not enough because it's not only physical, it's not only technical. You also have to set up the new players, to introduce them in the team, to get them welcome. So 2 weeks is a bit short. But okay, I think every team is in the same situation. I think most of the teams only started on Monday or maybe a few days before. So the only thing we have is that we have Charity Shield earlier than the league is starting. So most of the teams have 1 week